Jamani wajukuu zangu, leo nimewakumbuka watoto wa kiume. Uwe mtoto wa kiume, uwe baba, uwe mzee, cha msingi uwe mwanaume. Kama unataka kuwa mwanaume ambaye ni kamili, yani mwanaume ambaye ni tunasema ni gentleman, ama mwanaume ambaye unavutia kwa wanaume wenzio ama kwa wanawake, basi kana mimi hapa uweze kunisikiliza mpaka mwisho. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hapa, hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe, lakini pia una like, una comment na pia una share kwa watu wengine ambao unatamani kabisa wajifunze madarasa yangu. Wanaume wengi wamekuwa wakikumbwa na hii changamoto kwamba swala la kuoga, la kujiweka sawa, hayo ni mambo ya wanawake na sio mambo ya wanaume. Unasahau kwamba jinsi unavyojiweka vizuri kama mwanaume nje na ndani inapelekea wewe kuaminika, kwa sababu wewe ni mtafutaji. Kwa hiyo inapelekea watu wakakuamini, wakakupenda. Yani kwenye biashara yako mwanaume kwa mwanamke akavutiwa na wewe jinsi ulivyo. Uwe unauza kitu chochote, unafanya shughuli yoyote, mtu anaweza kukuamini, lakini kama utakuwa mrafu, unanuka, mtu anakuwa anaona kabisa hata kitu unachokifanya inawezekana ukamharibia, hata kama labda ni fundi mzuri sana, unatengeneza furniture vizuri, lakini zaidi tu jinsi anavyokuona, anakuona huyu yuko hivi so smart, siwezi kumpa kazi yangu, siwezi kufanya hivi. Kwa hiyo unaweza ukapishana na magari ya mishahara kwa sababu ya kitu kidogo tu cha kujiweka ile kwamba gangster, yani sio mambo yako, kwa sababu wewe ni mwanaume. Sasa kuna sehemu ambazo huwa mnajisahau sana. Sehemu hizo huwa zinapelekea kufukuza watu wa karibu. Unapokuwa nadhifu, yani upande wa nje, mavazi yako, kama mavazi yako yatakuwa vizuri nje, ndani ukawa hujitendei vizuri kama mwanaume, kuna harufu ambayo unaweza kuwa unatoa ambayo inaweza ikapelekea kufukuza heri na baraka. Ndio kitu ambacho nakimaanisha hapa. Kwa hiyo nitakukumbusha sehemu ambazo kama we mwanaume unatakiwa kuzikumbuka sana. Kwanza kabisa, sehemu namba 1, sehemu ya makende, sehemu ya korodani, ama niseme hivyo makende, korodani, ya kitu kama hicho. Niseme hivyo. Hizo sehemu huwa usipokuwa na tabia ya kusafisha ama usipozifuatilia, unaweza kuwa unajikuta unatoa harufu bila wewe kujua, na unaweza ukawa na mwanamke wako ama mke wako asikwambie hiki kitu. Kwa hiyo jaribu kujichunguza, kama kuna harufu ambazo zinatoka hazieleweki, basi unaweza ukaenda kwanza hata hospitalini ukaenda kuchunguza, pengine labda una fungus. Ya, inawezekana kabisa umeambukizwa fungus bila wewe kujua. Na hii inakushauri uende ukachunguze endapo utaona kabisa mpaka unapata miwasho, yani ukae ukatulia unaanza kukuta unapata miwasho fulani hivi, ni vyema ukaenda hospitalini. Inawezekana umeshambuliwa na maradhi yoyote yale. Na kama hali yako sio mbaya, haujikuni, lakini unaona kuna harufu fulani hivi inatoka na unaona kama kuna rangi yako fulani hivi ile ya asili inapotea, we mwenyewe kuna namna tu utajisikia, kwa sababu mwili ni wako, lazima ujue ni nini kinaendelea kwenye mwili wako. Kama una asili ya kutoa harufu huko, tafadhali unapolala chukua asali yako, tafuta asali original, achana na zile asali za magugu sijui za nini, jitahidi utafute asali original. Paka sehemu zako hizo za makende asali hiyo, paka wakati unakwenda kulala. Na wakati unajitibia masuala ya ngono weka pembeni. Kwa hiyo paka, ukishapaka hiyo asali yako vizuri, nenda kapumzike. Asubuhi osha vizuri, chukua kitambaa laini, futa, yani kiwe kitaulo, changanya kwenye maji ya uvuguvugu, futa vizuri, toa hiyo nani ya asali, kisha utapaka mafuta ya nazi. Tafuta mafuta ya nazi. Unaweza kaenda kwenye duka la dawa za asili ukapata mafuta ya nazi yale ya asili. Ukikosa, nenda tu kwenye haya maduka, tafuta mafuta ya minala, mafuta ya nazi tu yako kwenye vichupa tu yamechorwa nazi meupe, wanapenda sana kupaka watoto. Anza kupaka hayo mafuta asubuhi unapokwenda kwenye shughuli zako, paka. Lakini pia epuka kuvaa nguo zinazobana kupitiliza. Tafuta nguo nzuri ambazo zitakuwa za ndani, za cotton, ambazo zitaweza kuweka maumbile yako vizuri. Usijibane kupitiliza. Sehemu nyingine ambayo huwa inawaangusha kabisa ni kwenye viatu. Kama una asili ya kunuka miguu, hakikisha chunguza. Kama unahisi una fungus, jitibie fungus mapema kabisa. Kama unaona hizo fungus una ila unanuka tu miguu, jitahidi kuwa msafi. Tafuta soksi, uwe na soksi nyingi, kuwa na viatu vingi, usivae viatu kwa kurudia rudia. Na viatu vyako unapoviosha ukishamaliza, chukua baking soda, weka kwenye maji, suzia vile viatu kwa ndani, visuzie vizuri, vianike hapo vikauke, hautokuwa unanuka miguu. Lakini pia unaweza ukawa unanyunyuzia kiasi baking soda kwenye viatu vyako. Unapoamka asubuhi unakumuta, unavaa hivyo viatu, unakwenda kwenye shughuli zako, hautonuka. Lakini wakati mwingine jipe muda wa kuacha miguu yako wazi. Kama una tabia ya kuvaa viatu kupitiliza vile vya kufunika, jitahidi wakati mwingine unajipa muda wa kuvaa.
Kuacha miguu yako wazi. Wakati mwingine kakanyage hata chini, nenda tu sehemu yenye utulivu, kanyaga, tembea chini, jiunganishe na ardhi, tembea chini ya hiyo huwa inasaidia. Wakati mwingine ukirudi jioni, weka maji uvuguvugu kwenye beseni, tupia humo chumvi, baking soda kidogo, roweka miguu dakika 10, 15, huku hata unaangalia movie. Ukimaliza jifute vizuri, paka mafuta yako ya nazi. Basi kama utaenda kupumzika, nenda kapumzike. Hii itakusaidia sana, kwa sababu mwili wako ni hekalu lako ambalo umepewa na Mwenyezi Mungu na ulimwengu. Kama utausahau mwili wako, basi kuna namna fulani utakuwa unatenda dhambi kubwa sana. Lakini sehemu nyingine ambayo huwa mnajisahau sana, sehemu ya makalio, sehemu ya makalio pia, sehemu ya makalio pale katikati pale, ile eneo la nyuma katikati, jikumbuka kusafisha vizuri na sabuni, safisha vizuri na sabuni. Kausha vizuri, paka mafuta, kwa sababu ni sehemu pia ambayo huwa inasahaulika sana. Pia sehemu nyingine makwapa, sehemu za masikio pia jitahidi kukumbuka hizo sehemu. Shingoni jitahidi pia kukumbuka, ni sehemu muhimu sana kwa mtoto wa kiume, ni sehemu muhimu sana ambazo unatakiwa kuzikumbuka kila wakati. Narudia tena, mwili wako ni hekalu lako wewe, mwili wako yani roho yako iko ndani ya mwili wako. Kwa hiyo kama umepewa thamani ile pumzi umepewa pamoja na mwili, basi ona mwili wako kama ni sehemu ya madhabahu, ni sehemu takatifu. Yani mwili wako anza kuuchukulia kama ni sehemu moja hivi ambayo ni takatifu. Yani anza kuona hivyo. Ukianza kuona hivyo, basi mwili wako utaujali sana. Na pia kuna wale ambao wanasema kwamba mimi napenda kutumia manukato lakini sijui nitumie manukato yangu. Bwana, kama wewe ni mtoto wa kiume na unataka uwe una smell nini tunasema kiume, yani ukifika sehemu yote ile watu wanasema la, basi changanya hiki kitu. Tafuta mafuta, unaweza ukatafuta no, unaweza ukatafuta perfume ambayo imechanganywa udi na miski. Udi na muski. Andika tu hivyo kwenye karatasi, udi na muski. Tafuta perfume ambayo imechanganywa udi na muski. Ukikosa tafuta tu perfume ya udi tu. Kwa wale wanaopenda harufu za Kiarabu Arabu. Lakini kwa wewe ambaye unapenda harufu za Kiarabu, tafuta perfume ambazo zimetengenezwa kwa miti. Zinaitwa labda sandalwood, zinaitwa hivyo. Tafuta perfume zilizotengenezwa na miti. Yaani unapofika sehemu ya perfume, yule wa perfume mwambie nataka perfume za wood ambazo zimetengenezwa na miti miti, sandalwood hivyo. Tafuta hizo ndo perfume ambazo ukipuliza pindi unakwenda kwenye shughuli zako, kazi zako, mvuto utakao kuwa nao kwenye shughuli zako, we mwenyewe utaniambia. Kama ulikuwa uheshimiki, utaanza kuona sasa unaheshimika. Sasa imagine unavaa vizuri, mwili wako umejiweka vizuri, utaanza kuona mabadiliko makubwa. Na usipende kuvaa nguo za marangi rangi. Please, unapokwenda kwenye shughuli zako acha kuvaa nguo za marangi rangi. Hakikisha unavaa nguo ambazo zinakuwa simple, lakini zinakuwa hazimfanyi mtu aanze kujiuliza maswali mengi kuhusu mavazi yako ambayo umevaa. Naweza nikakutolea mfano. Kwa mfano Jumatatu inategemea na kazi zako. Kama ni kazi ambazo zinakuruhusu kuvaa t-shirt, vaa t-shirt lako jeupe. Unaweza ukatafuta suruali ya kaki, ukavaa na suruali ya kaki. Ukavaa hivyo, ama nyeusi, ama ukavaa na jinsi yako, ukavaa saa hivyo. Yani unakuwa uko simple, yani unavaa simple kabisa kiasi kwamba mtu akikuona anakuamini. Kwa hiyo mfano muonekano kama huo unakuwa unafanya mtu ajisikie vizuri anapokutazama, akikusogelea anakutana na kauti. Umeelewa? Ehe, anakutana na smell nzuri. Kitu kingine, mwanaume upaswi kuongea kupitiliza. Mwanaume unapaswa kuwa ni mtu wa vitendo. Mwanaume unapaswa kuwa msikilizaji. Hakikisha unakuwa msikilizaji kuliko mzungumzaji na ni mtu wa vitendo. Yaani unajua kabisa kwamba huyu mtu labda anahitaji kazi. Msikilize sana kile ambacho anakihitaji, msikilize kwa makini. Ukishamaliza kumsikiliza kwa makini, basi fanya kazi yake kama alivyo kuwa yeye anataka, ama muhudumie vile ambavyo yeye Anataka. Kwa leo nimewapa zawadi hiyo kwa watoto wa kiume, lakini kama we ni mtoto wa kiume, kuna namna fulani unatamani kubadilika, ama kuna namna fulani unataka uwe bora zaidi, usisite, unaweza kunitafuta private, basi nikakupa mwongozo kulingana na Mwenyezi Mungu alivyonijalia, na ukafikia safari yako vizuri kabisa pale ambapo wewe unapataka. Na wapendeni sana, tuonane wakati mwingine na kwa elini.